Hi guys, wapendwa katika Kristo, wote tunawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Tuko kwenye Flowers of Marriage ambayo pia inaungana na Sauti ya Upatanisho kwenye huduma maalum tunapojifunza neno la Mungu. Leo tunataka tuchambue kwa kifupi sana kwa awamu ya kwanza Mithali ya 31 kuanzia hapo mstari wa 10. Ujumbe wa leo tunauita mke mwema, mke mwema. Haleluya. Nampa nafasi mke wangu aweze kusoma mstari wa kwanza hapo ambayo ni mstari wa 10. Karibu sana.
Amen. Nashukuru sana. Mungu akubariki sana mume wangu kwa kunipa nafasi hii. Mungu wa mbinguni akubariki. Tuko tunataka kujifunza maana ya mke mwema ni nani.
Amen.
Na tunataka kuangalia kuanzia sura ya 10. Tunataka kuangalia sura ya 30, yani Mithali 31, tutaanzia hapo mstari wa 10 ndio tunataka kuanza nao tuone huyu mwanamke mwema ni nani. Nitasoma kwa jina la Yesu. Mke mwema ni nani atakaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Sasa hapa kuna vitu kadhaa mme wangu ambao nataka tushirikiane kuulizana maswali mawili matatu. Ninataka kujua marijani ni nini au hii mke mwema ina maana gani?
Nashukuru sana. Neno la Mungu limesema vizuri kwamba mke mwema ni nani awezaye kumpata? Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Kima chake pita kima cha marijani.
Marijani kwa uhalisia kabisa ni kito cha thamani. Marijani ni vito vya thamani au mawe ya thamani. Ni kitu, kwa mfano katika nchi yetu tunaweza tukasema ni tanzanite. Tunaweza tukasema ni kito cha thamani, ni dhahabu. Maana ni kitu cha thamani ambacho kinaweza kikasimama kama hazina katika maisha ya mwanadamu. Ni nani awezaye kumpata? Maana kima chake chapita hazina, chapita tanzanite, wale wanaoifahamu. Hapa anapozungumza kuhusu marijani, anazungumza kuhusu rubis. Rubis ni vitu vya thamani sana. Kwa hivyo tunaona kabisa kwamba anapozungumza hili anaonyesha kwamba huyu mwanamke ni zaidi ya kito cha thamani.
Stopisha kwanza.
Ni zaidi ya kito cha thamani. Kwa hivyo nilikuwa nasema kwamba ni kweli kima cha huyu mwanamke au mke mwema chapita kima cha marijani. Marijani ni vito vya thamani, ni kitu ambacho thamani yake ni kubwa, kinaweza kujisimamia chenyewe, ni kitu ambacho ni hazina, ni nguvu, ni mamlaka. Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Hapa kwenye Kiingereza kuna neno virtuous woman. Tunaweza tukaifananisha na nini? Bado ni kito cha thamani au bado ni mawe ya thamani?
Hapana, virtuous woman ni maana yake ni mke mwema.
Maana yake ni kitu chema.
Vicious ni kitu chema cha kuvutia. Yaani katika Biblia ya Kigiriki inazungumzia ni kitu cha kuvutia macho na moyo. Maanake inaongeza sio wema tu, mke mwema. Kiswahili chetu kina misamiati ambacho imepunjika sana, inapunja.
Kinapunja. Kuna vitu vimepunjika.
Kwa hivyo katika Biblia neno la Kigiriki vicious likigeuzwa kwa Kigiriki linamaanisha ni kitu chenye mvuto wa macho na moyo, kitu ambacho kinaandamana na moyo, kitu ambacho moyoni kinatiki.
Yeah. Wow.
Maanake ndio vicious.
Ndio.
Mke mwema.
Amen.
Ndio.
Sasa hapa mstari wa 11 sasa tunaendelea kusoma.
Ndio.
Mstari wa 11 inasema, moyo wa mumewe humwamini wala hatakosa mapato. Sasa mpaka huyu mwanamke afike kuaminiwa na mume wake, amefika kwenye engo gani? Au anaweza akaolewa leo akaaminiwa na mume wake, au ni hatua gani, au ni majukumu yapi ayafanye ili aaminiwe na mume wake?
Nashukuru sana kwa swali hilo. Niligusia nikasema neno vicious ulilitaja ambalo lina maana ya moyo kuandamana. Ina maana ya kwamba Moyo unaovutia.
Mm.
Lakini hapo chini umesoma kitu ukasema moyo wa mumewe.
Mm. Mm.
Umeguza moyo tena.
Mm.
Kumbuka kila kitu chema au kibaya huandaliwa kuanzia moyoni.
Mm.
Sasa tunazungumzia kuhusu chema, mwema, nani awezaye kumpata?
Mm. Mm.
Kwa hivyo moyo wa mumewe humwamini.
Mm.
Manake moyo unaandamana na ule mvuto wa moyo wa mwenzake.
Amen.
Manake huyu mwanamke, manake ndani yake hana hila.
Mm.
Ndani yake hana hila. Moyo wake ni msafi, ni mweupe pe.
Mm.
Na anapotenda jambo lolote, hutenda kuanzia moyoni na kutoka nje.
Mm-hmm. Mm.
Maana yake hana hila yoyote. Ndio maana yake mstari huu wa pili, mume anamwamini kwa sababu hana hila,
Na hapa wala hatakosa mapato.
wala hatakosa mapato. Maana mtu ambaye ni wazi, mume wake naye huwa wazi kwake.
Mm-hmm.
Kila kitu anachokihitaji kiko wazi. Kama mumewe anakuja mshahara milioni 2, mwambie hizi milioni 2 hapa mama, mke wangu, mama wa watoto wangu, naomba tupange, tuweke utaratibu wa matumizi. Maanake hata kosa kipato, maanake hata kosa mtu wa kumwezesha. Mtu mwenye moyo huu mweupe, kila mahali aendapo anakutana na kibali, hataweza kukosa mapato, maana ana kibali, afanyapo biashara kibali, kwenye ni kazi kibali, chochote anachotia mkono kufanya kinafanikiwa, kwa kuwa moyo wake una mvuto, yuko wazi.
Mm. Amen. Mm. Amen. Amen.
Ndio maana yake.
Tunaendelea sasa na mstari wa 12 ambao ndio wewe unasoma, wa 12 na 13.
Mstari wa 12, mstari wa 12 nasema humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Maanake anamtendea mume wake mema wala si mabaya siku zote za maisha yake.
Mm-hmm.
Tumeona mstari huo wa 11, moyo wa mumewe humwamini wala hatakosa kupata mapato.
Mm.
Lakini tukaja kusikia kwamba humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hebu tueleze ni matendo aina gani hayo mema?
Mwanamke huyu mwanamke ndio humtendea mema mume wake au ni mume humtenda mema?
Mume anamtendea kwa sababu anamwamini.
Mume anamtendea mema mke wake kwa sababu anamwamini na kwa sababu ni mke ambaye ni mwema.
Ndio.
Tangia mwanzo tulivyosoma, mke mwema ni nani atakaye kumuona?
Ndio. Ndio. Ndio.
Matendo mema hayo, matendo tunayosema mema ni kwanza kama ulivyosema kwamba moyo wake utaambatana naye, moyo wa mume wake kwamba utamwamini hata akiwa ameenda kazini, akiwa kwenye shughuli zake, mume wake ana amani, mume wake ana furaha kwamba mke wangu ameenda kufanya kazi, anamwamini mume wake, anambariki.
Ndio.
Kwa sababu siku zote wakati ukiwa na furaha, ukiwa amekufurahisha mkeo, wakati huo una furaha hiyo, na wewe unaachilia baraka kwa huyu mke, unamwambia Mungu akutangulie.
Amen. Sawa sawa. Na mstari wa 13 unasema kutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
Mm-hmm. Ya mikono. Mm-hmm.
Hebu maana yake hutafuta sufu na kitani.
Mm. Anafanya kazi yake ya mikono.
Mm-hmm.
Kuna wakati mwingine ukiwa kama mwanamke unakaa unasema hakuna kazi za kufanya.
Mm.
Kazi zipo za kufanya nyingi sana, kazi ambayo unaweza ukafanya na ukaleta kipato.
Mm-hmm.
Hii Mithali ya 31 ukisoma yote leo, tutachambua mistari hiyo minne.
Mm. Mm-hmm.
Tumesoma mstari wa 10 na wa 11, wa 12 na wa 13.
Kabla hujamaliza, nataka unieleze jambo hili ambalo amesema kufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
Mm-hmm.
Maana kwa moyo maana yake ni nini?
Kwa moyo ni kwa furaha.
Kulingana na wewe. Mm-hmm.
Kwanza ana ujasiri, kwa sababu sisi kama wanawake huwaga tunapata ujasiri wakati una mume ambaye ameshakuamini tayari.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Hicho ni kitu cha kwanza, alafu anakuonyesha unaweza, kwa sababu sisi huwa tunapenda kwa yale maneno mazuri mazuri unayoniambia kila siku, mke wangu unaweza, unanitia moyo hapa, unaweza, na mimi najitia ujasiri, naenda kwa kufanya kwa moyo na kwa furaha.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Kwa moyo. Mm.
Yaani hafanyi kwa kuchukia, hafanyi kwa chuki, hafanyi kwa kusikia kwamba kama anaonewa.
Sawa. Nafanya kwa moyo.
Hapana, anafanya kwa moyo, kwa sababu tayari mume wake ameshamwamini, mume wake ameshambariki.
Mm.
Kwa anatengeneza, anatafuta sufu na nini Sufu na kitani, anafanya kazi yake kwa mikono na analeta kipato.
Sufu na kitani. Kweli kabisa. Niongeze kitu kidogo hapo kwa moyo. Maana yake anafanya bila kubakisha chochote. Anajituma, anajitosa kwenye hiyo kazi.
Ndio.
Maana kama ni biashara, haangalii nina msaidizi nina nani, anahakikisha anaingia kwenye hiyo biashara. Kama ni ya ukulima, anahakikisha anaenda kwenye mashamba, anaangalia, anakagua. Wengine wakiwa kwenye kazi, anahakikisha na yeye anahusika moja kwa moja, hata kama anawalipa yeye naye anakagua, je, hapo amepalizi vizuri? Kama ni kwenye ufugaji, anahakikisha anaangalia mifugo wake, je, wako afya ni nzuri, yuko salama, sio kuuliza uliwaonaje? Yeye anafanya kwa moyo, manake anajitosa, anaingia kwenye ile kazi na ile shughuli, kama tutakavyokuja kuona huko baadaye, maana inazungumzia kuhusu jinsi anavyofanya mpaka kununua na kufanya nini. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hivyo nawashukuru sana wasikilizaji kwa siku ya leo. Tumejifunza kwa kifupi awamu ya kwanza juu ya mwanamke mwema au mke mwema. Biblia inazungumzia kuhusu mke mwema ambaye hakuna mtu awezaye kumwona asipokuwa ni mtu ambaye hakika anatafuta dhahabu, anatafuta kitu cha dhamani.
Mwema
Maana mwanamke huyo amefananishwa na kitu cha dhamani. Lakini ukumbuke pia mwanamke ni msaidizi. Kwa hivyo yeye chochote anachokifanya ni cha dhamani sana mbele za Mungu. Ndiye anaweza kusimamisha ndoa, ndiye anaweza kusimamisha taifa, ndiye anaweza kusimamisha uongozi wowote katika taasisi yoyote. Mke akiwa behind the scene ndiye the best leader ambaye ni mshauri mwema. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom.